Yes, bana, mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa ajili ya kukupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana na Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Vile vile unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa poa sana, maana kadri tunapokuwa tunapost habari zetu zitakuwa zinakufikia kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zina make headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zimekuwa gumzo sana juu ya wasanii wa kike nguli ambao tunaweza tukaita ma legend ambao walitamba na vibao vyao kipindi hicho. Hapa namzungumzia Bibi Lady Jaydee na Bibi Ray C. Wawili hawa kiukweli walitikisa sana kwa miondoko yao ya ngoma za Bongo Flava kipindi hicho cha nyuma. Nadhani wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, kama ni mtu ambaye unafuatilia mitandao ya kijamii na ni mpenzi wa muziki especially wa Bongo Flava hapa nchini kwetu Tanzania, wadada hawa itakuwa rahisi sana kuwafahamu kwa sababu walitamba na vibao mbalimbali ambavyo vilikonga nyoyo za mashabiki wengi ambao wanafuatilia muziki wa Bongo Flava. Sasa wawili hawa walikuwa wameingia kwenye bifu ambalo for sure watu wengi wamekuwa wamekaa katika, I mean, wamekaa midomo wazi, na hii ni kutokana na kile ambacho watu wengi wamekuwa kama wanasintofahamu kwamba bifu la wawili hawa limeanzia wapi, nini sababu cha wawili hawa kuwa na bifu, kwa sababu tumeona kipindi cha nyuma hakukuwa na maneno yote ambayo ikiwa anaeleza Lady Jaydee na mwanadada Ray C kama labda wana ugomvi au wana bifu fulani ambayo inaweza kusababishwa na jambo lolote ambalo kwa upande wao huenda wakawa wamekoseana na nini, na hata kama ingekuwa kuna bifu basi ni vizuri wangeitana kwa sababu wao ni malegend na ni watu ambao wanawafuatilia sana katika swala zima la muziki, na wamekuwa watu wengi sana kama role model wao. Kwa hiyo kitendo ambacho wamekionyesha kwa mitandao ya kijamii kimekuwa kama vile watu hawakupendezwa hivi na wawili hawa kutupiana maneno kwa mitandao ya kijamii mpaka kufikia pabaya. Ni tukio ambalo for sure linaendelea kutrend sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, watu wakizungumza kwa namna ambavyo wao wanafahamu. Labda nikusogezee tu wewe mpenzi mtazamaji wetu wa Bio Media, huenda ikawa ufahamu nini ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa kukuhabarisha kwa faida yako tu kwamba mwanadada Lady Jaydee na mwanadada Ray C waliingia kwenye bifu, na hii ni baada ya mwanadada Lady Jaydee kuanza kuposti kwenye mtandao wake wa X, ambapo zamani watu wengi waliofahamu mtandao kwa jina la Twitter, sasa hivi unajulikana kwa jina la X. Mwanadada Lady Jaydee aliposti caption ambayo for sure ilizua gumzo kubwa sana, na kama vile amekuwa akimlenga mwanadada Ray C. Kitu ambacho aliandika, alisema ya kwamba namshukuru Mungu kwa muda wote huu nimekaa kwenye game bila kuingia kwenye matatizo yoyote ya matumizi ya madawa ya kulevya, kitu ambacho nashukuru. Na matumizi ya madawa ya kulevya ya kujitakia, kwa sababu kuna matumizi mengine ya dawa ya kulevya huenda ikawa kwa namna moja au nyingine labda mtu amefosiwa, lakini tunakuja kuona matumizi yale ya dawa ya kulevya ya kujitakia. Namshukuru Mwenyezi Mungu ameniepusha huko, na nimekaa muda mrefu sana kwenye game bila kupata skendo zozote kama hizo ambazo huenda zinge affect kwa namna moja au nyingine career yangu ya muziki. Kwa hiyo hiyo ni kauli ambayo aliandika mwanadada Lady Jaydee akiwa na lengo la kumlenga mwanadada Ray C, kwa sababu kipindi cha hivi karibuni alikuwa anashutumiwa sana na kuathirika na madawa ya kulevya kabla ya kubeba ujauzito wa mtoto wake huyu ambaye alikuwa na ameni naye hivi sasa. Mwanadada Ray C alikuwa ameingia kwenye wimbi la madawa ya kulevya. Kiachana na mwanadada huyu, tunaona kwamba wadada wengi sana wa Bongo Flava walikuwa wameingia kwenye wimbi la madawa ya kulevya, akiwemo Hawa ambaye alifanya kazi na bwana mkubwa Diamond Platnumz, ngoma inayojulikana kwa jina la Nitarejea, lakini tuliona alihangaika mpaka kukaa sawa. Kwa hiyo mwanadada Lady Jaydee baada ya kuachia caption hiyo moja kwa moja ilimgusa mwanadada Ray C, kwa sababu naye alikuwa ni mhanga wa madawa ya kulevya. Kwa hiyo baada ya Ray C kupitia hiyo caption au post ambayo aliposti mwanadada Lady Jaydee, kiukweli huenda ikawa ilimgusa, na ndipo hapo ambapo alipata wasaa wa kumjibu mwanadada Lady Jaydee kusema ya kwamba ni kweli nashukuru Mungu kwa kipindi chote hiko ambacho nimeingia kwenye matatizo, lakini kitu ambacho namshukuru Mungu ni kwamba nimejipatia mtoto bwana. Kiukweli hata kama nimepitia mengi ambayo yameniumiza, nimepitia mengi ya tabu, lakini namshukuru Mungu amenipatia mtoto. Sijui wao ambao wanaozungumza kweli wameepushwa kwenye madawa ya kulevya, lakini hatuwaoni na watoto mpaka muda huu. Kwa hiyo ni kitu ambacho alikijibu mwanadada Ray C kama vile kumjibu mwanadada Lady Jaydee. Kwa hiyo malumbano hayo yamekuwa makubwa sana baada ya Lady Jaydee kujibiwa na Ray C kuona kwamba kama vile ametukanwa hivi na mwanadada Ray C ya kwamba yeye hapati mtoto. Kwa hiyo kile ambacho alizungumza alikuwa amedai kwamba alikizungumza kwa lengo tu la yeye kama yeye kujitengenezea mazingira ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini anashangaa kwa nini Ray C kama vile ameingilia kati ujumbe huu ambao aliandika mwanadada Lady Jaydee. Kwa hiyo ujumbe huo wa Ray C umetafsiriwa na mwanadada Lady Jaydee ya kwamba kama vile amemdhihaki hivi ya kwamba kama vile kukosa mtoto imekuwa kwake kama vile pigo hivi. Kwa hiyo ni kitu ambacho for sure kime make sana headline. Ukiachana hilo, tunaona mwanadada Lady Jaydee sasa amemjibu mwanadada Ray C baada ya kuachia hiyo caption ya kusema kwamba anamshukuru Mwenyezi Mungu kuwa yeye amepata mtoto, lakini wengine japokuwa amepitia katika mambo mazuri ila hakufanikiwa kupata mtoto. Kitu ambacho Lady Jaydee amekijibu ni kwamba najiepusha kujibu wagonjwa, lolote litakalotokea nitalaumiwa. Huenda ikawa nikalaumiwa nimeua watu kwa depression, naona na mabwana zao wameingilia kunichangia. Jamani, mimi nilimshukuru tu Mungu ila sikujua kama haya yote yangetokea. Kwa hiyo kitu ambacho naomba ni kwamba next time nitamshukuru Mungu kisirisiri, kwa sababu nikimshukuru Mungu hadharani basi naonekana kama vile nimetupa dongo kwa watu. Hiyo ni kauli ambayo ameijibu tena mwanadada Lady Jaydee baada ya kupokea hiyo post au caption ambayo aliandika mwanadada Ray C kumdhihaki ya kwamba Lady Jaydee hana mtoto. Ni kitu ambacho sasa hivi kinaendelea sana kumake headline kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi wakiwa wanatupa maneno kwa mastaa wakubwa kama hawa ma legend, kutupiana maneno mitandaoni sio kitu kizuri bwana. Ni vizuri wakaitana chini wakakaa kuambiana kama walikoseana, waombane radhi ili maisha mengine yaendelee. Japokuwa baadhi ya mashabiki wamedai kwamba hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii huenda ikawa labda ni kiki tu, ila wanataka kuachia nyimbo, kwa sababu Tanzania yetu imekuwa wasanii wetu wa Tanzania wamejawa kiki kila siku, wamekuwa wakitengeneza kiki ili kukuza career zao za muziki. Tuliona siku ya juzi mwanadada Nandy the Boss Lady, I mean Nandy the Boss Lady au the African Princess na Ludiva ulikuwa zimesambaa I mean voice ya kwamba Ludiva kamwendea kwa mganga Nandy, mambo yakawa mengi, mwisho wa siku tukaja kuona ila hawa wametoa muziki. Kwa hiyo huenda ikawa kuna muziki ambao umeandaliwa kati ya mwanadada Ray C na Lady Jaydee, ndio maana wameona ili warudi kwenye mitandao ya kijamii ili warudi kwenye game, basi ni bora watafutiane kiki kama hizi ambazo zinaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii. Kila mtu amebaki na sintofahamu juu ya wila hao. Nadhani kwamba wewe mpenzi mtazamaji wetu wa Bio Media, hii huenda ikawa ni kiki ya bwana mwanadada Lady Jaydee na Ray C kutaka kurudi kwenye game. Drop your comment hapo chini, tutapita nayo next video. I hope umeenjoy mwanzo mpaka hapa ambapo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho update ndio mwanzo update nyingine kali ambazo zitazidi kutrend kila siku ndani na nje ya Tanzania, na sisi tunaahidi kusogezea hapa kila siku. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia. Baki nasi kwa kubonyeza neno andiko subscribe ili uje karibu au kuwa mwanachama wetu. Tunakushukuru kwa time yako, tunasema asante na endelea kuwa nasi hivyo.